Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hali gani mpenzi mtazamaji wa Asadiq Media, nikukaribishe moja kwa moja hapa studio. Tutakuwa nami ndugu yako Ramadhan Kisagase. Kama ilivyo kawaida, tuko na shekhe wetu hapa studio, Sheikh Rajab Shaabani. Tunakukaribisha wewe mpenzi mtazamaji uwe nasi mwanzo mpaka mwisho ili tuweze kufaidika na mada ya Sheikh Rajab siku ya leo. Na kama ilivyo desturi yetu, huwa tunakutambulishia mada kwanza. Mada yetu husika ya leo ni ukweli kuhusu msahafu wa Bibi Fatima au Mushaf Fatima. Yamezungumzwa mengi, umetolewa ushahidi, yametolewa maoni na mawazo kutoka kwenye Qur'ani na Sunna, lakini na maoni ya maulama. Bado tuko naye hapa Sheikh Rajab Shaabani atueleze ukweli kuhusu msahafu huu wa Bibi Fatima. Kuwa nami ndugu yako Ramadhani Kisagase mwanzo mpaka mwisho ili tuweze kufaidika zaidi. Sheikh Rajab, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa siku nyingine, karibu tena studio.
Naam, ahsantum, ahsantum Sheikh.
Mwitikio ni mkubwa sana juu ya mada hii ya msahafu wa Bibi Fatima. Maswali ni mengi, wako wanaohitajia kufahamu zaidi. Uwanja ni wako Sheikh Rajab, tuomba tueleze tena zaidi. Nini umepanga kutueleza leo juu ya hiki kitabu kinachoitwa Mushaf Fatima? Karibu sana.
Ahsantum, ahsantum. A'udhu billahi minash shaitani la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ayuha al-ikhwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nadhani tukiwa katika mwendelezo wa kipindi chetu cha uhakika kuhusu msahafu wa Fatima, tumezungumza mengi kuhusiana na mada hii, nukta nyingi tumeziashiria, nukta ambazo nadhani mpaka tulipofikia tunaendelea kuondoa ile dhana mbaya, ufahamu mbaya ambao umewekwa kwenye jamii yetu, kiasi kwamba leo hii mtu aliyoko mbali tuseme na watu wanaosoma elimu ya dini, au mtu ambaye ni kwamba hata hiyo dini yenyewe hajaisoma, anaamini kwamba kweli Mashia wana msahafu wao, wana Qur'ani yao inayoitwa Mushaf Fatima. Lakini nadhani kwa hapa tulipofikia, kwa asilimia kadhaa 60 kama sio 80, nadhani kuna watu wamekwisha elewa kwamba tukisema Mushaf Fatima tunamaanisha nini, au la, hili neno si maalum kwa nini kwa Qur'ani tu, lakini vile vile Qur'ani na majina mengi tofauti tofauti ambayo pia ni majina maalum kwa ajili ya Qur'ani, na ni majina ambayo tunasema kwamba ni maruia, ni majina yamepokelewa ndani ya nini, ya Qur'ani yenyewe.
Shaanza kupata mwanga. Asante. Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa yule ambaye anatufuatilia hadi hapa tulipofikia, hawezi akaambiwa kwamba Mashia na Qur'ani yao akakubali akapokea tu hivyo, la, ni kwamba tayari asipoweza kupinga atakuwa na maswali kichwani ambayo ana uwezo wa kuuliza.
Akalipokea tu moja kwa moja. Ana hoja.
Kwa hiyo na hiki ndio tunachokitafuta mwisho wa siku. Watanzania au Waswahili au Waislamu bishikil am ni watu ambao wanafata vitu kwa dalili. Kiasi kwamba Imamu Ali alayhi salamu anatuambia nahnu abna'u dalil. Sisi ni watu wa dalili. Kwa hiyo chochote utakachotuletea tuoneshe dalili. Tukikinaika na dalili yako tutafata.
Asante.
Si kwamba tuwe kuna ile marhala ya shekhe kasema, shekhe kasema kathibitisha kwa lipi, kwa dalili ipi, ili tufate hayo aliyosema shekhe. Lakini tukiwa ni watu ambao mtu tu akivaa kanzu, kofia, akakaa kwenye mimbari, akakaa kwenye mbele ya kamera, akazungumza, akataja aya za Mungu, riwaya, tukasema tayari huu ndio dalili.
Ikawa ndo dalili tena watu washika.
La, nadhani kuna haja ya watu kuwa kidogo na umakini katika yale ambayo tunayasikia. Kwa hiyo kwa hapa tulipofikia, nadhani katika kikao chetu cha leo itakuwa ni vizuri tuangalie, kwa sababu tumekwisha thibitisha kwamba Mushaf Fatima ni kitabu ambacho kina uhalisia wa uwepo wake, kipo.
Kipo.
Sasa kipo wapi tutakuja kuthibitisha katika jalsa zijazo. Lakini kitabu, tunaposema kwamba kitabu kipo, ni kwamba yupo aliyekiandika, yupo ambaye labda au la, yupo aliyekishusha. Sasa tuangalie Katika kipindi chetu kwamba mwandishi wa kitabu hiki ni nani?
Asante.
Kwa sababu kuna kitabu kinaweza kikanasibishwa na mtu lakini si aliyekiandika. Kuna kitabu kinaweza mtu akaandika lakini akaandika kwa jina la mtu mwingine, akamkabidhi mtu mwingine.
Akamkabidhi mtu mwingine. Sasa
Sasa je, tuangalie hiki kitabu cha Mushaf Fatima, je, ni nani aliyekiandika?
Mushaf Fatima, mwandishi wake ni nani?
Ni kwa nini kimenasibishwa kwa Fatima Zahra salamullahi alaiha? Nadhani katika nukta hii kuna riwaya nyingi tofauti tofauti, nazo zimetofautiana katika swala zima kwamba ni nani mwandishi wa nini wa kitabu hiki cha Mushaf Fatima.
Fatima. Sasa
Maulama wanasema nasat riwayat alkathir ala anna katib Mushaf Fatima huwa amirul mu'minin Ali bin Abi Talib salawatullahi rabbi wasalamuhu alayhi, kwamba riwaya nyingi zinaonesha kwamba mwandishi wa kitabu hiki ni Ali ibn Abi Talib, ndio alifanyeje, ndio aliyekiandika kitabu hiki.
asante.
Lakini miongoni mwa riwaya ambazo zinaonyesha msimamo huo, kuna riwaya kutoka kwa Hamad ibn Uthman. Hamad ibn Uthman alimuuliza al-Imamu Sadiq ambaye ni Abu Abdullah alayhi salam, kwa sababu Abu Abdullah ni majina ambayo yanahusiana na watu wawili. Kwenye tarikh ukisikia Abu Abdullah anayekusudiwa ni al-Imamu al-Husaini alayhi salam, lakini katika ilmu al-hadith, katika riwaya tukisema Abu Abdullah anayekusudiwa ni al-Imamu Jaafar Sadiq alayhi salam.
As-Sadiq alayhi salam.
Kwa hiyo Uthman alimuuliza nani? Aba Abdullah ambaye ni al-Imamu Sadiq an Mushaf Fatima, kuhusiana na Mushaf Fatima.
Musa Fatima.
Faajabahu al-Imamu Sadiq akawa amemjibu ila an qala faja'ala amiru lmuminin yaktubu kulla ma sami'a hatta athbata min dhalika mushafan. Alimjibu kwa kumthibitishia ni nini hiyo Mushaf Fatima, mpaka Imam Sadiq akafikia akasema kwamba faja'ala amiru lmuminin yaktubu kulla ma sami'a, mpaka ikafikia hatua Amirul Mu'minin Ali akawa anaandika kila alilokuwa analisikia kwa nani?
Kila anachokisikia
Kwa Fatima Zahra salamullahi alaiha, hatta athbata min dhalika mushafa, mpaka ukakamilika huo nini musahafu wa Fatima Zahra salamullahi alaiha.
sawa.
Kwa hiyo hii ni moja ya riwayat, lakini kuna riwaya ambazo zimeashiriwa hapa takriban riwaya sita ambazo zote zinathibitisha kwamba mwandishi wa kitabu hiki cha Mushaf Fatima ni Ali ibn Abi Talib. Lakini tofauti na riwaya hii au riwaya hizi ambazo zimethibitisha kwamba mwandishi ni Ali ibn Abi Talib, kuna riwaya nyingine au kuna riwayati zingine ambazo zinasema la, mwandishi wa Mushaf Fatima sio Ali ibn Abi Talib, lakini Mushaf Fatima qad anzalatuhu Allahu almalaika, qad anzalatuhu almalaikatu maktuban min indillah, kwamba Mushaf Fatima ni kitabu ambacho kilishushwa na malaika, ambacho tayari ni kitabu kimekamilika, kikashushwa kwa nani? Kwa Fatima Zahra salamullahi alaiha, kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na waliokuja nacho ni nani?
Kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ni malaika wenyewe.
Malaika.
Walam yumla imlaan liyaktubahu amirul mu'minin, na wala hii kitabu si kwamba ilikuwa ni imla, kwamba malaika wanasema alafu inafanyaje kinaandikwa.
Imamu anaandika, hapana.
La, ilikuwa sio imla. Baadhi ya riwaya inaonyesha kwamba la, ilikuwa ni kitabu ambacho kilishushwa, kitabu kamili ambacho ni makaratasi ambayo yaliyoko ni nini kwenye majalada mawili.
Kitabu kamili ambacho kishakamilika tayari. Majalada mawili.
Walamma arada Allahu ta'ala, hii ni nasu riwaya, riwaya yenyewe inaposema walamma arada Allahu ta'ala an yanzila alaiha Jibrail wa Mikail wa Israfil an yahmiluhu, pindi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaka sasa malaika washuka, au malaika ambaye ni Jibrail, Mikail na Israfil, an yahmiluhu, wakibebe nini hiki kitabu ambacho ni Mushaf Fatima, fayanzil bihi alaiha, na ili washuke nacho kwa nani? Kwa Fatima Zahra salamullahi alaiha, wadhalika fi lailati ljumua, Na tukio hili lilifanyika kwenye usiku wa Ijumaa, min thuluthi thani min al-layl, katika thuluthi ya pili ya usiku, katika usiku wa Ijumaa.
Ijumaa.
Fahabatu bihi wa hiya qa'imatun tusalli, wakashuka malaika hawa hali ya kuwa Fatimatu Zahra salamullahi alaiha akiwa yuko kwenye swala na swali. Fama zalu qiyaman hatta qa'adat, hao malaika waliposhuka wakamkuta Fatimatu Zahra akiwa na swali, hawakuwa ni wenye kuacha kusimama, yani walibakia wamesimama
Alipomaliza kuswali.
paka akawa amekaa Fatimatu Zahra baada ya kumaliza swala yake. Riwaya inasema walamma faraghat min salatiha, na pindi alipomaliza swala yake Fatimatu Zahra, sallamu alaiha waqalu, wakawa wamemsalimia na wakasema assalam yuqri'uka salam, kwamba Mwenyezi Mungu anakutolea nini?
Asante.
Anakutolea salamu, anakutakia amani.
Na nakutakia amani.
Wa wada'u almushafa fi hujriha, wakawa wamemwekea msaafu huu ambao ni mushaf Fatima kwenye nini, mbele ya mapaja yake.
Okay.
Faqalat, akasema Fatimatu Zahra, lillahi salam wa minhu salam wa ilayhi salam wa alaykum salam wa alaykum ya rusulallahi salam, kwamba Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe ni nini?
Amani.
Ni amani. Wa minhu salam, na kwake inatoka amani.
Amani.
Wa ilaihi salam, na kwake inaenda nini?
Inarejea amani sasa
Amani. Wa alaikum, na kwenu nyinyi, ya rusulallah, enyi wajumbe wa nani? Wa Mwenyezi Mungu, salam, muwe na nini?
kwa Mwenyezi Mungu.
Muwe na amani. Thumma araju ila samaa. Baada ya maneno haya Fatimatu Zahra, malaika hawa wakawa wamefanyaje?
Kwa hapa kuelekea mbinguni.
Wamerudi mbinguni. Fama zalat min ba'di salati alfajri, Fatimatu Zahra baada ya swala ya alfajiri, ila zawali shamsi taqra'uhu, akawa anakisoma hiki kitabu kuanzia baada ya kumaliza kuswali swala ya alfajiri mpaka jua likawa nani, muda wa zawal, muda wa kukengeuka jua, yani baada muda wa swala ya adhuhuri, hatta atat ala akhiriha, ala akhirihi, mpaka akawa amekimaliza kitabu chote kukisoma.
Kawa anasoma.
Kwa hiyo hii ni riwaya miongoni mwa riwaya ambazo zinaonyesha kwamba kitabu hiki ni kitabu ambacho ni munzal, ni kitabu kilishuka kutoka kwa nani?
Sasa.
Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kikishushwa na malaika kuja kwa Fatimatu Zahra salamullahi alaiha. Wa dhahiru ibara au nasema jumla, sentensi inayoonesha kwamba kitabu hiki ni munzal, kilishushwa, na ibara inayosema katika riwaya hii wa wada'u almushafa fi hujriha, kwamba kitu kilichowekwa au alichopewa Fatimatu Zahra kilikuwa nini?
Uje.
Ni msahafu, ni kitu kamili, yani sio madhumuni ya nini ya kitabu kwamba ni maneno tu akaambiwa baadaye ndio kikaandikwa.
Ni kitu kamili yani.
Riwaya hii inaonyesha la, ilikuwa ni nini? Ni kitabu kamili ambacho kilishushwa. Kwa hiyo ibara hii inaonyesha kwamba anna almunzal nafsul kitab, kwamba kitu kilichoshushwa kilikuwa ni nini?
Hicho ni kitabu chenyewe.
Ni kitabu na sio madhumuni. Kwa hiyo hii ni moja ya riwaya ambayo inaonyesha kwamba kitabu cha Mushaf Fatima ni kitabu ambacho kimeshuka chenyewe kama kitabu kimeshushwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuja kwa nani? Kwa Fatimatu Zahra salamullahi alaiha. Pamoja na kwamba riwaya hii ni riwaya ambayo taban sisi katika madhhab ya Ahlul Bait alayhimus salam, kitu ambacho tunasema ni sahihi ni Qur'ani tu, lakini vitu vingine vyote, iwe vitabu iwe riwayati, yani sisi ni watu ambao hatuhadaiki na kusikia kwamba riwaya imetoka kwa Imam Sadiq tukatosheka. Hatuhadaiki kusikia kwamba riwaya imetoka kwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na tukatosheka tukasema hii ni yenyewe. La, ni watu ambao tumepewa nafasi ya kuchallenge, nafasi ya kufuatilia, nafasi ya kufanya bahthi.
Kwa kutumia akili sawa sawa.
Je, hii kweli qala rasul ni kweli?
Je, ni kweli kala Rasulu amesema mtume?
Na namna gani tutaijua riwaya sahihi au si sahihi? Kuna njia zimewekwa hususan katika ilmu alhadith kwamba ni namna gani utathibitisha riwaya ni sahihi au ni dhaifu. Kwa hiyo nadhani inshallah katika
Tumetizama riwaya nyingi hapo.
naam.
Natoka nacho ya kwamba natija nayotoka nayo, Riwaya zote zinaonyesha kwamba kweli hiki kitabu kilikuwepo.
Naam. Asante, asante.
Utofauti ni kwamba je, ilikuwa ni imla ambayo Imamu Ali alikuwa akiandika au je kilikuwa
Asante, asante. Nadhani tutakuja kulithibitisha hilo kwamba ilikuwa ni imla ambayo yani ilikuja ni madhumuni ya kitabu kikaandikwa baadaye, au la kikuja ni kitabu kama tumevyosoma riwaya.
sasa au ni
Nadhani tutakuja kuangalia.
sisi hapa sisi sasa nafikiri riwaya zinapokuja nyingi kuna ile ambayo sisi huwa tunaondoka nayo.
Naam, naam. Asante, asante. Yeah.
Zimekuja nyingi hapo. Sisi tunaondoka na ipi katika riwaya hizi?
Inshallah, inshallah. Nadhani kulingana na muda tutaishia hapa, lakini kipindi kijacho tutakuja sasa tunasema kui challenge hii riwaya ambayo tumeitoa. Je, usahihi wake ukoje?
Asante.
Na kama sio sahihi ni kwa namna gani? Na lipi tuondoke nalo? Nadhani katika kipindi kijacho.
Shukran sana Sheikh.
Naam, ahsantum.
Tumefikia tamati kwa siku hii ya leo, mpenzi mtazamaji, nikukaribishe tena katika mwendelezo wa vipindi vijavyo. Ulikuwa nami ndugu yako Ramadhani Kisagase, niko naye hapa Sheikh Rajab Shaban. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
نبينا.